Production. Sirusi yolele, esirusi yolele, kulinochekha, esirusi yolele, kuyenya meno, esirusi yolele, usangale, esirusi yolele.
Nakhayaka. Kuja. Yaani kunako tu kapu tu hapo unaweza tu prepare hata tukule tu.
Hakuna.
Sasa lunch tutashinda hivi.
Itabidi. Labda tukoroge tu uji.
Unga iko.
Labda tukoroge tu uji.
Ni uji. Fanya hivi. Uenda tu kwa Omukachi. Unajua hawezi kunyima mboga, amepanda mboga mingi sana. Enda tu mwambie atusaidie kwa tu hata na matawi mbili tu. Tupike lunch ama unaonaje?
Kwa kweli wacha niende nione.
Fika huko bana.
Sawa.
Yaani kushinda tu njaa na unga iko.
Masumbuko. Masumbuko. Leo unaonaje hii beti ya leo?
Wewe una beti ama?
Bana, by the way, hii beti ni kali.
Wacha mgaza cheza leo.
Sijui. Acha niangalie kwanza.
Unajua mimi leo siangalia odi.
Hebu jaribu kuangalia vile.
Ngoja niangalie hivi beti.
Nimepanga vizuri ama?
Ai bwana, ungetoa.
Sasa
Poa poa.
Kwa
baba yenyu
Ametoka tu saa hizi, sijui ameenda wapi.
na brother yangu alikuwa amenituma nikuje mnisaidie na mboga, sijui kama mnaweza nisaidia.
Mboga tu. Mboga tu ndio unataka tu peke yake.
Mboga tu nilikuwa nimesema.
Hivi vitu ya matawi unaenda tu hapa na unakwenda kuchuna hapa tu.
unampatia mboga ngoja unampatia mboga, unajua baba anakuwa mkali.
Hapana, fanya hivi.
Unajua baba anakusomea hapa. Alafu nataka kumpatia mboga.
Enda kuchuna mboga.
Eh?
Achana na huo, ni mtoto mdogo.
Baba akikuja mimi nda
Simama hapo. Unafanya nini?
Nachuna mboga.
Na ruhusa nani?
Si watoto wako ndio wameniambia nichune mboga.
Hao ndio walipanda. Mama zenu kutembea tu kwa vyama huko nje nataka kupanda mboga. Hamna shamba kwenu? Mvua inanyeshaga kwangu inanyeshaga kwenu. Ala, hapana kunizoea. Anza safari, msichana.
Sasa hii mboga tu pia una kwenda.
Mboga simpande. Shika njia msichana.
Hiyo mboga tu yenye inamea yenyewe pia unapigia watu kelele.
Sasa tuzoeane. Mama zenu kutengeneza kama makucha tu hapa anataka kulima.
Enda huko.
Mama tu mzuri mzima, mrembo umetengeneza nywele na makucha. Lakini unaweza kupanda mboga. Shida yenu nini?
hiyo bibi
Alafu nyinyi iliwakataza.
baba.
Nikitoka mnaanza kugawa vitu. Na ruhusa nani?
Na punyi nilikwambia aje lakini.
Mimi hata ndio nilikuwa nafikiria niende nitafute mafuta ya mboga.
Tulikuwa tu nimechuna hii tawi moja tu hii, nimeingia kwa shamba na chuna. Mkacha akitoka huko akanifukuza akisema mama yangu hana zurura, alikataa kupanda mboga. Tunaenda kuwasumbua tu kila siku kuchuna chuna mboga.
Surusi.
Ayo.
Ni aje?
Niko salama lakini nashindwa hapa. Ati unasema ati mametu alienda fanya nini?
Ati anazurura zurura tu na alikataa kupanda mboga.
Ni mboga Omukachi ametunyima.
We Surusi, ngoja kwanza.
Ametunyima hadi akanifukuza kabisa, akaniambia nisiwahi rudi huko.
Na hayaka. Na hayaka. Shida ni nini? Hii matawi ni ya nini?
Nilikuwa nimeenda kuchuna mboga.
Mboga?
Si nimefukuzwa.
Anamaanisha Omukachi ametunyima mboga ya matawi.
Hebu Surusi, acha nikuulize kwanza.
Eh?
Wewe na Omukachi nani alikuwa wa kwanza kuoa?
Ah. Bwana, chakula ya mbuzi unaweza.
Si ati chakula ya mbuzi.
Kuoa si issue.
Ati kuoa si issue.
Nakakachano, hakuna kitu anaweza tuambia.
Si issue.
Ah.
Tuingie tuone tutakula nini.
Wewe bana, ambia bibi yako apike mboga hapa, apande mboga ba.
Ah, weenda useme huko.
Ah. Sasa hiyo matawi itawatosha?
Nakaka tupange. We toka hapa. We kwenda.
Sitarenda. Toka.
We umekuja. Ngoja.
Surusi.
Toka hapo bwana.
Bana, hiyo matawi itawatosha?
Sisi tutataka kula bwana.
Wako serious na maisha bana. Mtoto anatoka shuleni, unamwambia aende atafute mboga kwa Omukachi.
Wewe unakuja hapa saa 7 kufanya nini? Wewe kwenda bwana.
Mimi nimekula kwangu, sina haja na kukula kwako.
Enda ushibe kwako. Sasa hapo unatafuta nini?
Surusi wewe, nyinyi ni familia gani? Kupanda tu mboga pia mnatembea mkiombaomba kwa watu ati mpaka lazima muende kwa Omukachi.
Wewe enda bwana.
Baki hapo na umaskini wako.
Wacha nibaki na umaskini wangu.
Sawa, nitakupea.
Usangale, usangale. Omukachi, Khayongo, Napunyi, Sheila, Nakhayaka, Kewakid,